Toka kwenye vifungo na magonjwa na laana na mabaya. Ni Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Hapana wokovu kwa mwingine. Hata kama wewe na jeuri kuangalia wengine, utaokolewa. Saa hizi uko Misungwi, una mganga wako Sumbawanga, na ndio unatembea na sauti zake, unadhani ndio ana wokovu wa roho yako. Hii dawa weke kwenye biashara, hii weke kwenye jengo lako lile lingine jipya, hii nyingine weke kwenye kona nyumbani kwako. Unatembea na maelekezo ya mganga wa Sumbawanga ukizani kwamba kuna wokovu. Liko jina moja tu tuliopewa na Adamu chini ya mbingu. Kwa hilo jina umeokovu Bwana. Tunalindwa kushinda wakuu wa dunia hii kwa hilo jina. Tuko salama roho na mwili Bwana. Ninaondoa hofu, ninaondoa mashaka, ninaondoa dhambi, ninaondoa magonjwa. Linasamehe dhambi na kuponya magonjwa yote. Ndilo jina tuliopewa wanadamu. Kwa hili jina upo wokovu wa roho yako mwanadamu. Ukigeuka leo kulitazama hili jina liingie moyoni, utaokolewa. Watu ndani ya mioyo yao wana majina wanayoyatazamia, wanaoyakimbilia, wengine majina ya masamba. Tashangaa naenda kwenye kaburi nalenza lola nilolagela yanana aniliambia kaburi. Mtu aliyezika miaka hata yeye hakumjua babu yake, anaenda kuomba pale apate wokovu. Mpaka anaenda na watoto wanafunzi, twende na ukaseme kwa babu yako ili usome vizuri. Shetani alivyodanganya wanadamu kwenye kaburi ambayo hata babu yake alikuwa amfahamu. Ameshaambiwa na waganga wa kienyeji hiyo sauti, ili shida hii ishe. Unajua macho yanamsumbua, ni babu yake anamsumbua. Babu aliyekufa baada ya kifo ni hukumu, na hiyo roho imewekwa mahali pake, eti inaanza kusumbua wengine. Yuko Yesu leo aliye Mwokozi wako. Ukigeuka jioni ya leo kulikubali hili jina liingie ndani ya moyo wako, kwake uko uponyaji Bwana, bila gharama yoyote, maana ni jina alilolitoa Mungu mwenyewe ili watu wake tuokolewe bila gharama. Kwa hili jina tunakuwa salama roho na mwili, hatudanganywi kama unavyodanganywa. Anaenda hivyo kwa ganga na kutembea na hayo maelekezo kwamba babu anamsumbua na tendela amevaa na dini anayo, na kwa mganga anaenda. Nilikuwa na kakaangu mmoja, yaani wewe fikiria, yeye amezaliwa Mbeya, alikuwa Misungwi maeneo ya huko, na sehemu walikuwa wanatengeneza maji wanatoa kupeleka Shinyanga, wapi huko Ihelele. Ihelele wakaamua wakaunda kikundi cha wezi. Uone watu jinsi wanavyotafuta wokovu katika mauti na uharibifu. Anasema siku moja tukapanga tuibe nchi. Hawaibi hivi hivi, wanatafuta nguvu, msaada wa kuwasaidia waibe eti wasizurike, wakati kuiba tuko kwenye madhara. Yaani wanatafuta namna ya kujikinga eti wasionwe. Baba wa roho anakuona, wala huwezi kujificha kwake Bwana. Heri jioni ya leo ungerejea kwa Baba wa roho, akuokoe na wizi ulionao, utoke kwenye utapeli ulionao. Kwake kuna usalama. Yaani wanaenda kuiba, wanataka usalama. Umewahi kuona hilo jambo? Wakati kuiba tu sio salama. Wakaenda kwa mganga. Mganga akawaambia hivi, ili mfaulu na msikamatwe, kila mmoja wenu aende kwenye kaburi la babu yake msababa. Kibarua sasa kwa yule ambaye ndio atoke Ihelele aende Mbeya kwa nauli. Kwa kile kikundi wote wezi wakatawanyika, kila mmoja aende kwenye kaburi la nani? Wanatafuta tu usalama wakati wanaenda kuiba. Akatoka hapa kaenda mpaka Mbeya. Alafu kwa bahati mbaya hajui kaburi iko wapi. Kwa hiyo inabidi aanze kuulizia, shangazi, mlimzika wapi baba yenu? Tulizika mlima ule kule, unipeleke kwenye hilo kaburi. Ndio wanadamu walivyo. Na wanadamu wanaonyesha huku na anaendea yale maelekezo akizani kuna usalama. Yukaria salama ya roho yako ni Yesu aliyetolewa kwa sadaka ili upate kuokolewa kijana, ili uokolewe baba, ili uokolewe binti mama. Niko jina moja chini ya mbingu tulilopewa wanadamu, kwa hilo jina tunaokolewa na kuwa salama Bwana. Ili jina limeleta usalama na uzima wa roho na mwili kwa mwanadamu.
Bure bila gharama yote. Huyo kakaangu alikuwa ananihadisia mwenyewe, mpaka alifuatilia ajue kaburi lilipo kwa gharama. Yaani watu wanaenda kutafuta wokovu kwa wanadamu kwa gharama. Tena sio wameenda tu kwa mganga, wametoa na hela, alafu wanapewa maelekezo, alafu yale maelekezo kayatimize kwa gharama.
Kwa Yesu hamna gharama, kwa Yesu ni salama. Bwana unageuza moyo wako jioni ya leo kumwelekea Baba Muumba ya roho, akuokoe na msiba ulio nao, akuokoe na shida ulio nayo, akuokoe na ugonjwa ulio nao. Wala usitayarike, yuko mfalme wa wafalme aliye hai, ni mwokozi wa ulimwengu. Haleluya, sisi Bwana, ukija kwake utakuwa salama.
Kwake tunakuwa salama. Danganywa sana na hao wanadamu unaoonea shauku, nadhani wana wokovu wako, mwisho wake ni jehanamu. Huyo alienda mpaka Mbeya na kufanya hayo matambiko, karudi mpaka Iherere. Wamefika Iherere sasa, kila mtu amerudi, si walitumwa? Yaani mtu anaendesha watu. Mambo ya ajabu. Roho ya mwanadamu inaendeshwa na mwanadamu.
Wakati yuko Baba wa roho aweza kuendesha maisha yako ukawa salama. Bwana aliyeshikilia pumzi hiyo uliyo nayo yu hai milele, hana mwanzo wala mwisho. Bwana ukija kwake jioni ya leo ataendesha maisha yako, ataendesha kazi, biashara yako. Ni Yesu mwana wa Mungu aliye hai, alifanyika sadaka ili sisi tuokolewe,
tuwe salama kwake. Mwanadamu anamwendesha mwanadamu, anakupeleka wapi? Mbingu hana, naye yuko kama majani wa kufa. Wamefika Iherere, kila mmoja ameripoti, wakaambiwa sasa kwenda kuiba. Sasa wanaenda kuiba usiku usiku, kazi zao zinafanyika usiku, wanaotafuta wokovu kwa wanadamu, kwa waganga, kwenye mizimu na majini, nguvu za giza, wanafanya mambo ya giza. Alafu mganga amewambia mkifika na dawa hizo sasa wameshaoga, kwa sababu wameenda kule kwenye makaburi, wamerudi wote wanaoshwa madawa. Hapo wameambiwa hivi, kabla mjaiba mpige tikitaka. Unazijua tikitaka? Watu wana kazi, watu wazima na familia. Huyo kakangu alikuwa na watoto, wakaanza kupiga tikitaka, hapo mpige kelele. Alisema tuipige tikitaka. Kwa kweli wanadamu wana shida bila Yesu. Piga kelele, wakaingia kuvunja injini, kuiba siku huo, toa injini kubwa wakaitoa, wanashangilia sasa, pepo zimetufanikisha. Wamemaliza kulifungua injini walioiba, wakatafuta wenzao wawili, wakakodi wapate sasa ya kuvusha kwenye maji ili ende kauze. Hayo mawili yaliyoenda na injini yalienda jumla, hawakupata hata shilingi.
Pale yuko Yesu jioni ya leo, waweza kuokoa maisha yako Bwana. Yeye ni uzima, yeye ni amani Bwana. Tunapofanya mambo aliyotuagiza, nani unasikia raha? Hakuna majuto Bwana. Gharama yake ni uzima wa milele. Nina mneno Yesu mwana wa Mungu aliye hai, aweza kukuokoa ukawa salama. Binti, toka huko uliko kwenye uovu, toka kwenye umalaya ulio nao.
Na mamalaya sio kwamba ameishiwa hela, ni roho. Mtu ana kazi yake, baada anabeba waume wenzake, na hajaenda hivi kuwabeba, anaenda na kutafuta madawa mnadani, anaenda na kwa waganga kutafuta dawa ili haribu ndoa za watu. Mpaka lini hayo maisha mwanadamu? Mpaka lini kuwa mharibifu, unafanya mambo yasiyofaa? Akiona mtu mume na mke wanaishi vizuri amechukia. Sio kwamba ameishiwa hela, yaani saa hizi vimama ndio vinahonga vyenyewe. Kana kazi kamesoma, lakini bado kamalaya. Ni vitu vya ajabu. Mpaka lini hayo maisha? Ana dini, na kwenye dini tunatoa na sadaka na ibada naenda, bado mzinzi, bado ni kahaba, bado wewe mwenyewe unajijua mlogi, na kwenye dini anaimba tenzi za rohoni, cha kutumaini sina ila damu ya. Acha uongo, damu naifahamu ya Yesu.
Umekombolewa wewe, uko kwenye laana, uko kwenye mauti. Heri jioni ya leo urejee kwa Baba wa roho, utoe matunguli uliyo nayo chomwe moto.
Kazi mbovu alizo nazo, kuta anapoimba sasa itakusaidia nini? Haina maana yoyote.
Anasema liko jina moja tu Mungu amelitoa kwa wanadamu wote chini ya mbingu, wote wanaoliendea hili jina wanaokolewa. Anatoka kwenye nguvu ya dhambi, anatoka kwenye maagano ya kuzimu, anatoka kwenye maagano ya
Majini na majina yako unafunguliwa, unawekwa huru mbali na dhambi. Haleluya. Soma Matendo ya Mitume hiyo 4, kwamba wazee na makuhani wakakusanyika, injili imehubiriwa, mtumishi wa Mungu Bwana ametembea kuokoa, kukutana wale waliokuwa dhaifu, wale walikuwa hawezi. Wale makuhani wakaanza kushangaa, hivi mambo gani haya yaliyofanyika? Mambo gani? Mambo haya yanakuwa magumu hata saa hizi wengine wanashangaa, injili gani? Wengine hawasemagi hivi.
Ni Yesu mwana wa Mungu aliye amelifunua pendo jioni ya leo, aingie ndani ya moyo wako okolewe, utoke kwenye nguvu za giza ulizo nazo, utoke acha ili zinazobaki no, ulete matunguli yachomwe moto uwe salama, utoke kwenye vifungo vya dhambi uwe huru.
Sio wewe wa kwanza kushangaa, na wale walishangaa tena walikuwa na dini. Sema haya mambo ya ajabu. Wanauliza kina Petro, hatujaiona hivi nyie kwa uwezo gani na kwa jina la nani mnatenda haya mambo? Mnaongea haya mambo, mmepata wapi uwezo? Ana wenyewe wanahubiri na kanisani wanaenda, lakini mambo yanayofanyika kwa hao ni masikolo, mambo mageni. Haleluya. Hata wengine wanasikia injili gani ya kujeruhi,
kumbe ni iliyojaa tiba ya kuponya kwa jioni ya leo. Utoke kwenye laana na vifungo, ukawe kwa huru jioni ya leo. Yuko mwanaume mmoja alijitoa sadaka ili ulimwengu okolewe. Utoke kwenye laana na vifungo ulivyo navyo,
toka kwenye vifungo vya dhambi. Binti tu kamalaya, unaona kamevaa nguo za shule, kaenda shuleni kamalaya, kambwa, kakisemesha hata kukataa kawezi. Pepo zimejaa na dini anayo, tenzi za roho anaimba. Ni vitu vya ajabu. Mungu anashangaa miguuni. Hili jina naitamka mdomoni, moyoni amelikataa. Huo ni kwamba ni kitu cha ajabu hicho. Huyo huyo anasema nataja Yesu, alafu huyo Yesu aliyekuja kuondoa dhambi na ametolewa na Mungu, yeye bado anaishi na dhambi. Anataja mdomoni, moyoni amemkana. Moyoni ana hirizi, moyoni ana mganga, moyoni ana hawala, moyoni ana agano na babu.
Yuko Yesu jioni ya leo aliyefufuka siku ya tatu, yu hai milele. Bwana anaokoa na kuponya. Utatoka kwenye maagano ya mababu na mabibi, akiingia ndani ya moyo wako unakuwa salama. Bwana unatua mikoba uliyopewa na mizimu.
Watu wanatembea na mikoba ya watu waliokufa, babu alimwachia. Yaani kababu kaisha kufa siku nyingi, tabia zake na mambo ya babu, ulogi wake umekaa ndani yake. Wewe unaona ni kijana, unaona ni binti, kumbe kaka wa bibi. Kanatembea hivi. Na tabia zake zote. Mpaka lini hayo maisha?
Yuko mwana wa Mungu jioni ya leo, haweza kukuokoa mtu wa Mungu, ukawa salama roho yako inatolewa vyote vimikoba.
Hata kama uliunganishwa na waliokufa, unaachanishwa. Haleluya. Kuna kijana aliunganishwa, wanaunganisha, wana maagano ya ajabu. Yaani kababu kamwekeza vitu mtoto darasa la 3, alafu babu anakufa, wanamchukua mtoto wa darasa la 3 wanamfunika chumbani na maiti, blanketi moja. Wewe umewahi kuona matambiko ya hivi? Yaani uvuvio wa pepo ya marehemu analala nayo mpaka asubuhi. Hapo asubuhi wakamtoa wa darasa la 3. Uone maagano yanayofanyika. Hapo wanatoa hii asubuhi. Tena wanachimba kaburi kuzika yule babu. Usiku likafukuliwa lile kaburi. Lilivyofukuliwa kaburi usiku wa manane, wakachukua nguo za yule kijana wa darasa la 3 zikawekwa tena kwenye kaburi la yule babu. Wakaanza kuzika upya. Hayo ndio wanaofanya wanadamu chini ya mbingu.
Yuko Yesu jioni ya leo kijana, hata kama ulifanya tambiko hilo, haweza kukuweka huru jioni ya leo. Ukatoka kwenye nguvu za uchawi na uganga, utafunguliwa kwenye vifungo na laana. Yeye ni vunja vunja wa dhambi, akiingia ndani ya moyo wako unakuwa salama Bwana.
Kwake unakuwa salama. Petro anatembea kwenda kuhubiri Injili, wakakutana naye Mmoja ambaye naye alikuwa kwenye maagano ya nguvu imemkamata awe kiwete asienye, na amezaliwa yuko hivi. Ndio maana watu wengine wana tabia ambazo wamezaliwa wako hivi. Mpaka wakati mwingine anasema mimi ni wa hivi hivi, kama mlevi anasema yaani hata baba alikuwa mlevi, na yeye babu nasikia alikuwa analewaga, mimi ni wa hivi hivi, nilewage tu. Anambeba na toroli kumleta nyumbani. Ndio maisha aliyo nayo. Na akishalewa hela wanamsachi zote zote, baadaye anarudishwa nyumbani, hata hela hata 1000 na familia nayo.
Mpaka lini haya maisha ndugu yangu? Yuko Mwokozi wako, haweza kukuokoa leo kutoka kwenye vifungo vya ulevi, kutoka kwenye vifungo vya kuvuta sigara.
Imeandikwa hatari kwa afya yako, mpaka meno yamegeuka. Meno yenyewe sio yako, umeharibu. Na mtu anavuta sigara mpaka ananuka wote sigara, hata manguo aliyovaa yananuka mpaka meno. Wengine meno meupe, yeye amegeuka rangi. Sasa wewe kama umegeuka meno hivi, huko ndani unakopeleka moshi kukoje? Eti mapafu haya yakoje? Anajiua taratibu taratibu. Kama meno yanabadilika, je, mapafu?
Kwa Yesu jioni ya leo, aikate hiyo kiu ya sigara, akate kiu ya bangi. Hautakuwa mvuta bangi tena,
utageuza uwe mwingine. Hili ni jina waliopewa wanadamu chini ya mbingu. Kwa hili jina tunaokolewa. Unatoka kwenye tamaa ya dhambi, unatoka kwenye vifungo vya magonjwa, kwenye laana za mababu na mabibi. Unakuta kabisa umefunguliwa, unaanza kutembea na maagizo ya Mungu. Sio hayo maagizo uliyo nayo, hayo maagizo ya waganga unayotembea nayo, haya maagizo ya mizimu kwenda kwenye makaburi kuomba,
huko ndio kupotea. Yuko Yesu jioni ya leo, aweza kukuokoa utoke kwenye upotevu ulio nao, utoke kwenye vifungo ulivyo navyo, ukawekwa huru mbali na dhambi. Bwana
Ni mwanaume mmoja amejitoa awe sadaka ili mimi na wewe tuokolewe. Wewe sio dini ulio nayo, una dini bado unaishi na dhambi, una vifungo. Anaenda kwenye dini hiliza naye, ana mapepo ya utambuzi. Hapo akienda kwenye dini anasema Bwana amesema na mimi. Kuna vituko kwa wanadamu, haiti mizimu wala pepo za utambuzi. Umenitokea Bwana. Umekutana naye wakati wa uishi, umekutana naye wapi? Uishi naye na hayumo moyoni.
Pokea Yesu jioni ya leo, kijana, ingia moyoni mwako, aondoe pepo za utambuzi ulizo nazo, aondoe vifungo ulivyo navyo vya dhambi,
aondoe hizo tamaa na uasherati. Hakuna jambo jema linalokaa kwa mtu mwovu. Kila anayefuata uovu anafuata mauti siku zote. Hata ungemkuta anasikiliza iwe simu, yawe muziki, yani madhambi tu. Unamkuta na dumu, nadhani anasikiliza vitu vya maana, yani ni madhambi. Nakupenda, umeniua, umeuoa kweli. Yani manyimbo tu ukisikia yeye hapa na umenimaliza, umeniua, yanakuua kweli. Haya mahola yanakumaliza.
Kwa Yesu jioni ya leo, ukija kwake tunaimba tenzi za rohoni Bwana, tunamwazimisha Mungu mioyoni. Yeye ni Bwana umbaye mioyo. Akiingia ndani ya moyo wako, unaanza kumwabudu Mungu,
unaanza kumtukuza na kumsifu. Utasikiliza hayo manzongozongo unayoweka wewe. Sasa ukimwambia haelewi mambo mageni, anaanza kushangaa, malokole machinga, yaani anajiona yeye ndiye ana akili na hayo. Yaani dhambi imemwambia yeye yuko sahihi.
Mwisho wake ni pabaya, mwisho wake ni jehanamu. Ndugu yangu, ikole juu dhambi ina mshahara wa mauti milele. Amesema kila goti itapigwa mbele zake na kila ulimi utaapa kwamba naam,
wewe ni Bwana. Hata kama leo ukikataa, dhambi inawafurahishia watu uzalimu. Anayefanya yale anajivunia, anadhani ni wa milele. Hujao wa milele ndugu yangu, wewe ni kama majani tu. Mvua ikishuka unaona anavyochinua, unaona anavyochanua. Katika mvua tu unaona inaanza kusinyaa. Kumbe sio ya milele. Majani yananyauka na kufanyeje? Kuchanua. Yanachanua na kufanyeje? Ndivyo ilivyo mwanadamu. Wewe angalia ulivyokuwa unakuwa unazaliwa, ulikuwa kabinti kadogo, unachipua, unachipua, baadaye utashangaa mashavu yanaanza kushuka na nywele zinaanza kuweka nini?
Ni muda kitambo unatoweka.
Tutarejea kwa Baba wa Roho. Kila mmoja ataenda na ripoti yake mwenyewe. Kalenda za kimbingu zinachukuliwa, haujafichwa kwake, wajidanganya nafsi yako mwenyewe.
Mtu anazini anajificha kwa mume wake, analewa, analoga, anajificha kwa majirani.
Hakuna anayejificha kwa Muumbaji. Kalenda zinachukuliwa usiku na mchana.
Amesema kwenye giza ni kama mchana. Hakuna utofauti wa usiku na mchana kwa Mungu.
Na siku zote anachukua kile kinachotendeka anachokitenda mwanadamu, ili hayo matendo yakafuatane naye,
yatakupeleka mahali sahihi. Acha tuhubiri ili ukahukumiwe vizuri.
Heri jioni leo ungetubu uovu ulionao, ungelikubali hili jina tulilopewa wanadamu, kwa hili jina tuokolewe kutoka kwenye nguvu ya dhambi, kutoka kwenye uongo na utesi, kutoka kwenye uzinzi na ulevi, kutoka kwenye uchawi na uganga, kwenye mazindiko na matambiko. Jioni ya leo, heri ungetoka ukatubu na kuacha giza ulio nalo. Mwanadamu, acha kiburi, tubu, acha dhambi.
Dhambi ikikaa ndani ya mwanadamu humpa kiburi, kama shetani alivyokuwa na kiburi. Ameumbwa na Mungu, anataka yeye aabudiwe mbinguni. Akaanza kiburi kama bosi na yeye aliyeumbwa. Na akikaa ndani ya moyo wa mwanadamu ameweka kiburi. Yaani saa hizi kazini anasema nini? Tunakula maisha. Anajitikisa, tunakula maisha. Kwani shida gani? Labda waokoke wazee. Yaani wana sentensi za kiburi kama shetani alivyokuwa.
Geuka. Geuka jioni wewe, umeumbwa hujajiumba. Geuka, umefugwa ndugu yangu, hujajifuga.
Leo wewe upo na mimi, wangapi ambao leo wameondoka? Wewe unani umebaki? Unaelewa lini utaondoka? Tumefugwa kama mbuzi, tumefugwa kama ng'ombe, ndio maana mwenye banda yupo. Tunalima, tunatembea, tunajenga nyumba. Hili banda, hii dunia ina mwenyewe aliyeiweka, na hiyo pumzi unayopumua ina mwenyewe, na yeye ndiye ametaka kupumua mpaka leo. Je, waweza kusimama kinyume na huyo utakuwa salama?
Ndio maana alitoa jina moja chini ya mbingu ili wanadamu waokolewe kwa hilo jina, watoke kwenye nguvu ya dhambi, watoke kwenye vifungo na laana. Bwana alifanywa laana sio laana. Wenye laana tunapoenda kwake tunakuwa mbali na laana. Alifanywa dhambi sio dhambi. Wenye dhambi tunapomwendea tunakuwa mbali na dhambi. Haleluya.
Alifanywa dhambi asiye dhambi, na Mungu alitaka hivi kwamba mtoe mwanae wa pekee ambaye hana dhambi wala lakini ajifanye kama na dhambi ili achukue dhambi za ulimwengu, na wote watakaompokea aondoe dhambi. Unakataa kumpokea yeye. Umepokea maneno ya waganga, umepokea maneno ya dini, umepokea maneno ya ukoo, hayana wokovu wala hayawezi kuondoa dhambi.
Maneno ya dini uliyopokea, heri ungempokea Yesu jioni ya leo, aingie ndani ya moyo wako, aondoe nguvu ya dhambi uliyo nayo, ukawe salama ndugu yangu.
Usalama sio kuitwa mchungaji wala mwinjilisti wala mzee wa kanisa
wala askofu. Usalama ni Yesu ndani ya moyo wa mwanadamu, aiondoe dhambi. Bwana amesema mtakuwa takatifu kama yeye aitwaye mtakatifu.
Ukikubali wito jioni ya leo, atakufanyia mtakatifu kama yeye alivyo. Wewe ukoje? Na moyo wako ni shahidi. Kwenye dini humo na kwenye vikao vya chai usiku humo, kwenye dini humo, na wala wote wanaimba tena, wanaitwa praise team. Tilililili na wala wanayo. Unadhani namwimbia Mungu? Haya ni mazongozongo yenu wanadamu. Hayuko huko, yuko kwenye neno lake aliyolituma kwa gharama kubwa msalabani.
Yuko kwenye neno aliye hai, akiingia ndani ya moyo anaondoa dhambi. Bwana,
unaanza kuichukia dhambi. Hata kama ulikuwa na hawala, hutamtaka tumuone kwamba marufuku, mwisho sitaki hawala tena, nimekombolewa mimi na Yesu. Na wewe siku hizi nimekukumbuka, hamna, sitaki uzinzi tena. Mwisho leo pokea Yesu na uokolewe, toka na makaswende yako. Watu dhambi hawaoni kwamba ni matatizo, ni makaswende. Anaichekea, chemu wewe unanimaliza. Pepo zimejaa humo, itakumaliza kweli. Tumeliambia na kumaliza, ni kweli mtamalizana. Maana hiyo message anayokutumia wametumia mabinti 8.
Yaani umenimaliza, umeniua. Mnauana kweli? Maana magonjwa, makaswende, mazinaa, maukimwi, napunguza na muda wa kuishi hapa, ufe haraka uende kuzimu na jehanamu. Maana mwili utakosa kinga. Na haka kabinti kanatajia na Kenya kaja kaolewe. Inaoleweje sasa? Ni mfuko wa kuchujia mapombe hiyo. Kwa Yesu binti, ukija kwake atakubadilisha Bwana, utakuwa mwingine kabisa, ataondoa uovu ulionao, atakubadilisha historia ya maisha yako, atakusafisha, kutakasa na kuwa mwingine. Haleluya! Pokee Yesu jioni ya leo, aingie moyoni mwako ili upate kuokolewa. Bila hivyo, ndugu yangu, hujawa salama. Mungu aliituma hili jina kwa kusudi. Tena inaitwa ni jiwe lililo hai, waliokataa waasi, imekuwa jiwe kuu la pembeni. Likikuangukia linakusagasaga kabisa, linakusagasaga. Ulikuwa mahindi unakuwa unga. Akikuangukia umo moyoni linakusagasaga kabisa, unakuwa unga uliyekuwa mahindi. Ndivyo inavyofanya hili jiwe. Ukilipokea linasagasaga, unakuwa mwingine, hata mawazo, hata kufikiri unageuzwa.
Namna na Yesu aliye hai, aliyekuwa jiwe pembeni, waliolikataa waasi, ni jiwe kuu Bwana. Kwake tunaokolewa na kugeuza fahamu, zinafanana na yule aliyetuumba Bwana. Unatoka kwenye kuibiwa na Ibilisi, unafanana na Baba wa Roho, unatembea anavyotaka yeye Bwana.
Hili jiwe ikiingia moyoni kusagasaga, unaanza kuwaza kimungu Mungu. Unajua mahindi ukienda nayo mashineni, yalikuwa mahindi yakipitishwa mle tiki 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 tiki, unapokea unga, kitu kipya, mambo mapya.
Ndio maana amesema, tazama, mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, yanaingia mapya kimbingu Bwana, yanaondoka makuku, mawazo ya uzinzi yanaondoka, mawazo ya ulevi yanaondoka, mawazo ya kuvuta bangi na sigara yanaondoka, yanaingia mapya. Unafikiria yaliyo juu Baba aliko Bwana, unatafuta yaliyo juu, unaachana na mambo ya kuzimu, unaanza safari ya kwenda kwa Baba wa Roho. Huko tutaishi naye milele
na milele. Maisha ya milele na mwana kondoo ni kwa wale waliokombolewa, wale waliokubali hili jiwe kula pembeni ndani ya mioyo yao, wamesagwa tiki tiki, likuangukie usiliangukie. Kuna wengine wamekosea, anasema nimeokoka, kumbe ameliangukia jiwe. Maana ya kwamba jiwe yeye jiwe ndio limwangukie, yeye ameenda kuliangukia. Kwa baada ya kusema wewe tiki tiki, amekuwa pisi pisi. Unazijua pisi pisi? Yaani yale mahindi, na hawezi hivi unaweza kusonga ugali wa hivi, ni kama yamekobolewa, lakini mahindi tu. Yale yanaitwa mahindi. Ndio maana unaonekana hujaokoka. Baada ya kwamba jiwe likuangukie, wewe umeliangukia. Kwa hiyo yamekatika katika, ni mahindi yamekatika katika. Ufai na ufalme utauona.
Wanaoingia kwenye mbingu zile ni wale walikuwa viumbe vipya Bwana, wameangukiwa na jiwe lenyewe moyoni, kusagwa tikitiki wakawaunga, wakakaa ndani ya hilo jiwe Bwana. Ukikaa ndani ya Kristo unakuwa kiumbe kipya, mambo ya zamani yanaondoka.
Hao ndio watakaoziona mbingu. Wengi wameenda kuliangukia. Huwezi kujisaga mwenyewe, unataka usagwe. Huwezi kujisaga mwenyewe. Hata mahindi yanapelekwa kwenye kini, alafu kinachosaga sio mahindi, mahindi yanasagwa. Sema amen. Huwezi ukajisaga wewe, umejiparuza tu, bado Yesu hajakuangukia.
Kabari jioni Bwana. Haya, Yesu mwana wa Mungu aliye hai, aliyemtoa sadaka, aingie moyoni mwako kusaga sage, ili uwe mtu mwingine Bwana, hata katika fika na fahamu
unakuwa tofauti na wengine, hata kuongea, hata mitazamo, hata kuvaa, unavaa kimungu Mungu.
Sasa mtabaka kama unavyotembea nusu uchi.
Ili jiwe likikusaga, yani mitazamo inageuzwa. Kila jambo unalofanya ni kwa utukufu wa Mungu tu. Unataka umpendeze Mungu tu,
sio kama wewe ulivyo.
Unapendeza wanadamu, unaangalia watu, haya ndio nawaendea. Nyuka Yesu jioni ya leo, akiingia moyoni mwako aweza kufunulia wokovu wa kweli, ukageuzwa na kuwa mwingine Bwana.
Wale walioliangukia hili jiwe wanaishi kwa sheria, kwa matendo ya sheria, ila dhambi zimo. Ni mahindi haya bado hayajawa unga, hili jina wamelikataa, wanaishi kwa sheria. Hapa anajiona mjanja, hakuna anayejua anazini, hakuna anayejua analoga kanisani, anapiga pambio, haleluya ni mwema, haleluya ni mwema.
Nani mwema? Wema uchawi unaologa huu, hata kitanda chako hulali. Ana kitanda kizuri anatandika na mashuka ya yuko sebuleni, ni kivuli tu. Nasi imeshaenda kuloga kwenye vikao, analala kwenye nyumba za wengine,
alafu anasema haleluya ni mwema, haleluya ni mwema, haleluya.
Nani mwema? Wa uchawi ulio nao. Toba jioni leo, iko neema imefunuliwa Baba wa Roho. Ungegeuka mtu wa Mungu leo, ukaacha uovu ulio nao, nikajiwe kula pembeni mliolikataa waasi, nimekuwa jiwe kula pembeni Bwana, nikikuangukia unasagwa sagwa, unakuwa unga. Na ndio hilo jina tu moja Mungu aliwapa wanadamu. Kwa hilo jina waokolewe, kwa hilo jina waponywe, kwa hilo jina wawe salama.
Hakuna usalama kwenye majina mengine. Kulikuwa na mganga mmoja Misungwi huko wapi ukienda, alikuwa anaitwa Mungu eti wa pili, amejiita mwanadamu eti Mungu wa pili. Dunia ina mambo ya ajabu. Anajiita Mungu wa pili. Watu walienda wanakimbia kutafuta ndago huko, nataka watajirike, wamemwendea Mungu eti yule ndio Mungu wao, awaokoe kuwatoa kwenye umaskini.
Alikufa, alizikwa kama wewe, maana huyo hana wokovu, ni mwanadamu. Yuko mwenye wokovu, hana mwanzo wala mwisho, hafi Bwana, yeye ameinuliwa milele. Ni jina lipitalo majina yote, na Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Yesu wa Nazareti anaishi Bwana, anaokoa na kuponya, yu hai, hana mwanzo wala mwisho. Ukimwendea yeye ndugu yangu uko salama.
Hao wengine unaoangalia na kuwaendea ni wakufa tu, wala hawana wokovu na unadanganywa. Mungu akusaidie.
Chukua hatua leo, fanya maamuzi moyoni, toka kwenye uovu ulio nao, toka kwenye uasherati ulio nao.
Wengine tunahubiri saa hizi amekaa na kahawala moyoni, wameelewana kutane mlimani huko kwenye matenki.
Malaya wako ulio nao,
hata hela ya gesi hana, lakini anaenda kuzini tu kwenye maminya, ampe 3,000. Nikutana na mmoja mpaka eti wanakopa. Wengine gesi za 5,000. Injili kama hiyo nasikia, baada anaenda kwa hawala, wamekubaliana wakutana, tumiana message, kutana kwenye tenki. Tenki nimeweka tenki ya maji, ndio kwenda kufanyia mauzinzi.
Malaya wako ulio nao umeporomoka, umejiharibia. Heri urudi jioni kwa Baba wa Roho, ukatubu uzinzi ulio nao, ukaacha umalaya ulio nao, ukaacha uchawi ulio nao. Wewe unaowaibia watu unga, acha.
Wengine wana madawa ya kuchukua vitu vya watu. Mtu ananunua mchele haukai, anauchukua, naye ni mwizi tu, ni mwizi hapo mchawi. Hata hela unaweza kushangaa hela tu hazikai, zimeshachukuliwa. Kuna matapeli ya rohoni. Ndugu yangu, bila kuokoka utatapeliwa tu.
Kama utamkataa huyu Mwokozi ambaye anaweza kalinda hela yako, atalinda vitu vyako, unapole
hapa litakutesa li shetani na mwisho wake jehanamu. Wala hutakuwa salama. Bora ungeteswa uende mbinguni,
unateswa uende jehanamu. Pole.
Yaani mambo unayofanyiwa na unayofanya ni mateso. Hapo hayo mambo pamoja na mateso unayoteswa, je, moyo wako hautaki, yanakusindikiza uende motoni milele.
Geuka jioni ya leo, niko jina moja tu alilopewa wanadamu, kwa hili jina tuokolewe kutoka kwenye vifungo na laana, kutoka kwenye maonezi. Bwana,
vyakula vyako unakula mwenyewe na watoto wako. Haleluya. Kubali hili jina liingie ndani ya moyo wako, nikuokoe jioni ya leo, utoke kwenye nguvu ya dhambi,
toka kwenye vifungo.
Wanatembea na masimu yamejaa mameseji ya mahawala tu. Hakuna jambo lolote ya maana. Ukimkuta ameshika hivi anachati, ni mauzinzi tu. Wanachati na WhatsApp na manini, matakataka tu humo. Anamtumia yani mapicha yako uchi. Mpaka lini takataka za hivyo? Eti wanatongozana kwenye WhatsApp. Kuna dunia inakoenda ndugu zangu, bila Mungu hujawa salama. Eti mke atampata kwenye WhatsApp. Ndio hapo sasa ninapiga gari za watu, ninajiegesha na kutumia. Hii Prado ya kwangu hata pa kulala hana. Hii ya kwangu Prado. Inatafuta nyumba nzuri nzuri yenye rangi nyeupe kama hiyo, linakaa hivi. Linapiga picha, linakurushia kwenye WhatsApp. Hii ndio nyumba yangu, tutaishi humu. Utaishi nyumba ya nani? Wanadanganywa na kudanganyana. Unadanganyika kwa sababu umekaa kwenye udanganyifu.
Yuko mwanaume mmoja jioni ya leo, ukija kwake mke mwema anapatikana kwa Bwana, mume mwema yuko kwa Bwana tu, wala sio kwenye mitandao. Na mnena mfalme wa ufalme aliye hai, akiingia moyoni mwako unakuwa salama Bwana.
Tena salimini. Haudanganyi na hayo unayodanganywa wewe. Unatoka kwenye udanganyifu. Kabinti kakishaona nyumba kamechanganyikiwa. Bado vinavyotembea na miguu, unajua umenimaliza. Akimkuta tu, yani wewe unanimaliza, anakumbatiana tu. Toka na pepo zako hizo. Eti kijana wote namkumbatia tu anakubali tu. Wewe malaya. Wewe unadhani nini? Toka wanakuzoea hivyo wewe, yani wanajua humu nini kipo.
Pokea Yesu binti, pokea iko heshima Bwana. Kwa Yesu unabadilishwa, akili inakaa vizuri.
Kabla hajakukaribia sema samahani, nieleze unataka nini? Sina ushirika na wewe. Nimekombolewa, balaa niliacha. Mjinga hili, wakuite mjinga akiwa una akili. Mwenda mbinguni huwa anaonekana mjinga lakini ana akili, maana ile njia hataipotea.
Japo tuonekana wajinga, hatutaipotea ile njia. Ile njia ni waliokombolewa tu, walioacha uovu wote, walioikana dunia na mambo yao
ya kila namna, wameamua kutembea kwenye njia takatifu ambayo anapeleka miguu. Wewe uko kwenye njia ipi? Ni mambo yapi unayotenda? Moyo wako ni shahidi. Heri ungetobu jioni ya leo.
Moyo wako unakushuhudia ulivyo. Tobu, geuka,
acha umalaya ulio nao. Unadhani mna teknolojia kwa sababu mimba hambebi. Mnavuruga majivu, mnavuruga nini, mnameza vidonge, mnadhani mna akili. Kumbe zimechukuliwa. Akili zote zimechukuliwa. Yaani ndio anavyofanya shetani, anachukua akili za kimungu mtu awe popolo kama kopo. Ndivyo aliyokufanya. Hapo unajua uko una akili sana. Sibebi mimba. Hawajui unazini, hawajui una hawala, maana uzinzi ungekamata kama mimba kakiwepo. Kwa sababu kama mimba kapo unajiona una akili. Kumbe ni yaani zimechukuliwa zote, yaani ni ponzi na hali moja.
Pokea Yesu binti, awe Bwana na Mwokozi wako, atarudisha heshima yako Bwana. Hautazinizini kama mbwa.
Saizi wanazini kama mbwa, hata heshima haipo. Mtu na mbwa saizi, hata kuku ana akili na wewe. Kweli kabisa. Yaani kuku akiatamia hataki jogoo, anajali tu apate watoto. Saizi wamama wako kwenye miji yao, kamimba amevuruga vuruga wanaume wa kila namna, hata akaeleki kamimba kanani. Na ana mume. Vitu vya ajabu duniani vinavyofanyika. Na dini anayo. Yaani katoto akajulikani. Kwa sababu wanaume anaokutana nao wote anatembea nao na mume anaye ndani. Mpaka lini hao maisha ya wanadamu? Na mume wake naye hivyo hivyo. Naye anachukuliwa huko, anachukua naye watu wenzake. Ni vurugu vurugu ambako kwenye dini.
Hayo sio mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni kutubu, kuacha uovu ulio nao. Kila mmoja na mume wake mwenyewe, uwe na mke wako mwenyewe, umpende mke ambaye Mungu amekupa. Yesu akiingia moyoni atageuza fahamu zako, atoe huo ujinga.
Na akifika ndani mtu anaona hafai, anaona mamalaya haya ndio mazuri, na yenyewe ameoga dawa. Yaani kazi ndugu zangu inayofanyika hiyo ni mtandao wa roho ya uganga na uchawi. Ndio maana mnadani ukienda yanauzwa madawa ya mapenzi hata sokoni. Uende Mwanza soko kuu, madawa ya mapenzi. Yaani msimba anaenda kununua dawa kulingana na mahawala anaowataka.
Ndio anaanza kuharibu miji ya watu na kuvuruga ndoa. Ni roho ya uganga na uchawi. Hii ina mapenzi, hii inavutia eti. Hiyo unaogea, hiyo unakupaka mafuta, uchanganye kwenye mafuta. Yaani unaenda kujifunza ili uwe mzinzi. Uwavute waume watu lazima. Mpaka lini hayo maisha? Kwa hiyo mwanaume anachukuliwa anafahamu anakuwa izezeta fulani. Anakuona yani anachekacheka tu. Mpaka lini hayo maisha baba na familia? Umechukuliwa, umetapeliwa. Yaani umechukuliwa wote mzima mzima. Hata kangemuita sana anatavaa suruali kwa kanaenda nakimbia. Yaani kama roboti. Kwa nini? Una Yesu. Umekataa jina likuokoe na hayo. Ndio maana anachukulia hivyo. Na akiwa na hela anajua leo ana hela na mseti. Akishamseti hela zote aenda kumchomolea zote. Zote zote aende kwake bila hela.
Ndio maisha ulionayo kahaba. Njoo kwa Yesu jioni ya leo, usikae kwenye uovu ulionao. Iko mbele yako, iko mauti na hayo unayofuata. Amesema mtafuata uovu afuata mauti yake mwenyewe. Unafuata jehanamu yako mwenyewe. Heri ungetubu jioni ya leo, ukaacha umalaya ulionao
na hayo madawa. Siku moja mimi ndo nishangaa, nilikuwa sijui kwamba wana madawa ya mapenzi. Nikushuhudie eti. Sasa siku hiyo kuna mama mmoja Mwanza, baba alikuwa anasimamia pharmacy. Sasa tukawa tuko na yeye pale Mwanza. Sasa tupita sokoni mno. Yule mama ameolewa. Sasa pita anaanza kuuliza hii inaongeza nguvu sana. Yaani mama. Oh! Nikasema nisikilize nguvu gani? Mambo ya ajabu duniani jamani. Mimi nilikuwa mshamba sielewi. Yaani tawa mama wana miji na familia zao na wenyewe wanataka dawa zinazoongeza nguvu na mapenzi ya kuvutia. Ndio maisha ulionayo. Na dini nayo. Biblia anabeba kubwa nyeusi. Tena unaona amekazana naenda na wali. Tena yani ukimkuta na Biblia unadhani mwenda mbinguni.
Kumbe aliyebeba moyoni ni mauti. Amebeba jehanamu, amebeba hatari. Yuko Yesu jioni leo, aingie ndani ya moyo wako ili mama uwe salama, utoke kwa umalaya ulionao,
utoke kwenye nguvu za giza hizo. Ili roho la uchawi na uganga, na anaelewa na wateja wake. Yaani wana wateja wa madawa. Kuna mtu nataka nimharibie. Naona wananilingia mume wake siku hizi ana hela.
Ndio mipango unayokuwa nayo na dini unayo. Mpaka lini hayo maisha? Geuka jioni ya leo, tubu, acha mwanadamu dhambi, toka kwenye uovu. Haukuumbiwa hayo, hayo ni ya Ibilisi aliyehukumiwa. Iko neema jioni ya leo, waweza kutubu na kuacha uovu ulio nao. Mlango wa neema umefunguliwa Bwana, bado haujafungwa. Tubu, acha hayo, toka jioni ya leo uingie kwenye lango. Mpaka lini maisha hivi?
Wanaenda mnadani, wanaenda na kujumua madawa huko huko, anaanza kujitembeza tembeza, hata hela hana, akachune watu. Yaani anatoka nyumbani binti naenda mnadani, hana shida, au anaenda kununua vitunguu vya 500. Wewe vitunguu vya 500 unasugua makeke uende mnadani. Na ameshika 500. Subiri atakapojitembeza sasa huko, asemeshwe. Kaka, hivi nakufahamu au nimekufananisha? Umeenda kutafuta kaka unaowafahamu ili uweze.
Pokea Yesu leo awe Bwana na Mwokozi wako, atatoa tamaa ulizo nazo, utageuzwa kiumbe kipya Bwana, maana ndiyo jina tuliopewa na Adamu. Kwa hili jina tunaokolewa, kuwekwa mbali na dhambi na tamaa za mwili. Ninatoka kiburi cha uzima.
Hauwezi ukawa na kiburi kwa Mungu akiingia humo. Watu wana kiburi na jeuri kwa Mungu. Akishakuwa na kapumzi aka anapumua, wanalinga mno. Sasa hizi injili hubiriwa na pesa. Nayachukia mimi. Wewe mchukie Muumbaji, utaona tu mshahara upo. Leo mdomo umepewa na yeye na hiyo pumzi ni yake. Sema unavyotaka na yote yanachukuliwa. Rekodi inachukuliwa.
Mshahara uko mbele yako. Maana pona wengine wanaondoka kujua kaburi liko mbele. Hautaishi milele hapo kwa mgeni na msafiri. Tunapita ndugu zangu, hakuna wa milele. Heri ungetubu leo, ukaacha uovu ulionao, ukaacha tamaa ulizo nazo, ukaacha hicho kiburi ulicho nacho,
ukageuka kumrejea Baba wale uwe salama. Bila hivyo utawa salama. Wana kiburi.
Yaani anajeuri mwanadamu akiwa na pumzi, pumzi yenyewe ameazimwa na ni ya muda kitambo, maana sio ya milele hapa. Tuna muda mchache tu wa kuishi kama wageni. Ndio maana hapo wengine walikuwepo hawapo. Unadhani wewe utaendelea kuwepo mpaka lini?
Tubu jioni ya leo, toka jioni ya leo.
Acha kudanganywa na dini kwamba wewe umeondoka na furushi eti wanachukua mzanga, baba msamehe. Hamna kitu kama hicho. Waebrania inasema baada ya kifo ni hukumu. Hivi tunavyohubiri injili hivi, injili inatetea, injili inamtetea mtu huyu kwamba toke kwenye hukumu kama anaiendea. Unajua watu wakiwa kwenye kesi hata mahakamani, huwa mtuhumiwa na yule anayemtuhumu, unakuwa kila mmoja anajitetea, kila mmoja anafanyeje, hapo hatimaye atapatikana mshindi na aliyeshindwa. Hukumu inapotoka anapatikana aliyeshindwa na aliyeshinda. Hivi hivi tunavyohubiri injili ni kwamba inakutetea, kwamba una nafasi ya kutoka kwenye mikono ya yule aliyekushikilia. Usipofanya maamuzi saa hizi, baada ya kifo ni hukumu. Yaani Yesu ndiye anayetutetea, amejitolea kuwa mzamana ili tuokolewe, ili tutoke mkononi mwa shetani. Kama unamkataa huyu aliye jina kuu la pembeni, tena ni jiwe, anayetutetea wenye dhambi, ukubali kwake aondoe dhambi, ndugu yangu, jehanamu utakwenda. Tulikuwa waongo kama wewe, nilikuwa mtesi kama wewe, mimi nilikuwa mtesi hatari. Mnaweza mkakaa kuteta mtu, ye. Ana nini naye huyu? Hamna lolote. Hata masaa haya kama wewe ulivyo, umeweka la kivuli nyumbani, unatandika jamvi roho mnadani jamvi mpaka linaisha kwa ajili ya kuteta watu. Mwisho wake ni nini sasa? Mwisho wake ni nini?
Heri jioni ya leo ungetubu, utoke kwenye vifungo vya dhambi. Iko neema ya pekee. Mmoja alitoa mwili wake na nafsi yake awe sadaka Bwana. Wanadamu wakamdhihaki na kumkejeli, anapigwa mijeledi na wanadamu waliokuja kuokoa,
amenyamaza kimya kama mwanakondoo anayepelekwa machinjoni bila kosa lolote, na aliyekuja kuokoa ndio anampiga fimbo. Kama wewe unavyotukana kukejeli Injili, imekuja kuokoa wewe, unakejeli, unadhihaki.
Yuko mwanaume mmoja jioni ya leo aweza kukuokoa ukawa salama mama, ukawa salama baba. Usalama leo mwanadamu ni kukaa ndani ya hili jina aliyetupa Baba wa roho, ndani ya hiyo jina wokovu.
Hakuna wokovu wa roho yako popote pengine. Yaani hiyo roho ipeleke kwenye dini, hamna wokovu. Ipeleke kwenye masamba, hamna wokovu. Ipeleke kwa waganga, hamna wokovu. Ipeleke kwenye dunia, kwamba utashika maneno ya dunia utembee nayo wapendeze watu, hamna wokovu. Utaishi na dhambi, utalogwa tu, utategwa njia panda, na ukishategwa tena unaenda tena kwa mganga, wakati mchawi na mganga ni ufalme mmoja, kote hamna wokovu.
Na neno mwanaume mmoja Bwana aliye wokovu kwa wanadamu, akiingia ndani ya moyo wako mama, utakuwa salama, ndoa yako itakuwa salama,
hamtakaa ndani kama kituo cha polisi. Mume na mke ukiwakuta wamekaa ni kama yani serikali na bangi, shida hakuna welaya kama moja ni lwake. Siku haongei na mume ndani tano na dini anayo. Hapo akienda kwenye dini, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, utusamehe kama tunavyosamehe. Hata kusamehe hujawahi. Yaani unayaimba ya mazongozongo yako tu. Sali sala ya baba yetu, unaijua na ya baba yetu tena, na nyumbani hamuongei. Na mimi hayo nilisali mazongozongo hayo, ndani hatuongei na mwanaume. Nafika kule, Baba yetu uliye mbinguni utukuzwe, jina lako sijui nisamehe kama ninavyosamehe. Umemsamehe nani ukuongei na mume ndani? Ndugu zako wengi unawachukia, umo ndani umejaa uaji, unasali uongo, unaishi vingine.
Chokosi leo kugeuze. Baba mbinguni akiingia moyoni, anaweka roho ya kusamehe, anaweka roho ya kuachilia. Bwana, tunaushinda ubaya kwa wema, hautunzi mafaili ya makosa. Akiingia huyu mwanaume ndani,
unageuzwa unakuwa mwingine. Simama kwa miguu yako ambayo Mungu amekupa. Na mimi amesema na wewe jioni leo. Jina moja tumepewa wanadamu, kwa hili jina kuna wokovu, kuna kuokolewa, kuna kuwekwa huru mbali na vifungo na magonjwa. Hivi
Vizuri kufanya maamuzi leo, kamrejea muumba wako. Yeye alimtoa Kristo kwa kusudi ili wanadamu tuokolewe kutoka kwenye nguvu ya dhambi, kwenye laana, mitego, kwenye uchawi na uganga, kwenye majini. Ni jina moja tu chini ya mbingu, kila wanadamu wote wamepewa, wamama kwa wababa, vijana na mabinti, wote tumepewa jina moja. Wa Marekani na Ulaya, wa Zambia na Kenya na Tanzania, jina moja tuliopewa na Baba wa Roho. Hili jina likiingia ndani ya moyo wako linafunua wokovu, inafunua uzima wa milele na kuwa salama. Sogea makutano mbele ya jukwaa. Nini Mungu amesema na moyo wako? Vizuri wa moyo, kubali hili jina liingie, lifunue.